Niwapongeze kwa hii kazi nzuri mlioifanya. Kumbukeni kwamba serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imekusudia kutumia resources zilizokuwa nazo na fursa kutoka kwa wadau wetu wa maendeleo kwa lengo la kuwafikishia wananchi huduma nzuri katika sekta mbalimbali. Katika miongoni mwa sekta ya kipaumbele ni sekta ya elimu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbukeni kwamba Mheshimiwa Rais katika serikali ya awamu ya tano ameanzisha hii programu ya elimu bila malipo kwa lengo la kuwasaidia Watanzania. Lakini sambamba na hiyo, kwa ajili ya kuhakikisha kuwekeza katika miundombinu hii, na miundombinu hii inajengwa na nguvu za serikali na shirika na mashirika mbalimbali kutoka wadau wetu wa maendeleo. Nishukuru sana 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 serikali ya Uingereza kupitia shirika lake la maendeleo la DFID kwa kazi kubwa wanayofanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeweza kushirikiana kwa pamoja katika miradi mbalimbali. Kwanza, miradi ya vikwazo vya maeneo mbalimbali ambayo barabara zake hazipitiki. DFID imewekeza kwa kiwango kikubwa sana kufungua milango ya barabara ambazo sehemu zingine zilikuwa hazifikiki. Lakini eneo lingine, swala zima la elimu nchini mwetu, DFID kupitia mradi huu wa EQUIP umewezesha kuhakikisha mikoa takriban 9 katika halmashauri 63 kufanya uwekezaji mkubwa wa miundombinu, na ninyi ni mashahidi. Nimepata taarifa kwamba vijana hapa walikuwa wanatembea takriban kilomita 11 kwenda katika shule mama. Fikiria mtoto mdogo wa miaka 7, 8 mpaka 9 atembee kilomita 11 kwenda kupata elimu. Inawezekana watoto wengi walikosa fursa ya kupata elimu kwa ajili ya changamoto ya miundombinu. Niwashukuru ninyi wakazi wa hapa mlipoanza juhudi yenu ya kujenga shule yenu kama shule shikizi, lakini DFID kuona sasa ni kipaumbele kuwekeza rasilimali fedha kusaidia juhudi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake. Leo hii naona yametengenezwa madarasa mazuri sana ya kisasa, pigeni makofi tafadhali.